Hey. Hey. Unajua saa zingine nikikaa chini nitulie, kuna maswali huwa najiuliza, maswali mengi sana. Sisi wote tulitoka mbinguni tukaanguka chini, ama ni kuzaliwa tulizaliwa tu? Mimi najiuliza juu kama sisi tulitoka mbinguni tukaanguka chini wote, hakuna mtu angekuwa na mashida kwa hii dunia. Hakuna mtu angekuwa na kitu inaitwa shida. Unajua sometimes naangalia watu wengine hivi na nikiwaangalia vitu ambazo wanatamka, it seems like wao hawana shida. It seems like wao ni Mungu aliwarusha kutoka huko juu, kutoka mbinguni wakaanguka chini na wakaanza kutembea, wakakuwa watu wenye hawana mashida. Hapa YouTube kuna mtu anajiita Mbu Miriam, anaishi na Pastor Nancy. Mwanamke mwingine kibonge hivi, matiti iko, matako iko, na si mbaya, si mbaya, huwezi sema mtu ni mbaya. Yale ambayo yanatoka kwa kinywa chake ndiyo mabaya, na wakati yale mambo mabaya yanatoka kwa kinywa chake, huyo mtu huonekana mbaya, but si mbaya. Sijui kama mnanielewa. Yale matamshi yanatoa ndio mabaya, na yale matamshi ndio yanafanya huyo mtu kuonekana mbaya. Hasa hebu niambieni tu, kusema tu kweli, sisi tunaona mashida yenye Pastor J anapitia. This man is suffering. This man of God ni kujipa tu nguvu anajipa, lakini kama angelikuwa mwanadamu mwenye si mule mwenye anatumikia Mungu as pastor, wengine wetu tungekuwa tulijiua, tungekuwa tulienda kusimama kwa barabara magari zipite na sisi. Wengine tungekuwa tulishakimbilia waganga tuone kama watamaliza mashida. But Pastor J anasimamanga na Mungu. Mnaona tu yenye Pastor J amepitianga watu wangu, hadi akaenda kwa barabara na beseni kuomba asabega. And then mwanamke mwingine yeye amewekwa tu na Pastor Nancy pale, yeye ni kukula tu na kunyamba na kukojoa na kupupu na kususu. Anakuja wameingia kwa nyumba ya Bella. Bella ni mgonjwa, wanadaiwa na kudaiwa madeni zote za nyumba za nini, wanadaiwa. Bella kutoka hospitalini, akina Mofo ameendanga kwa streets kuomba pesa, ndio mtoto wa mtu akatoka hospitalini. Huku afande Alex ndo huyu wamekulwa 250,000. Mashida ndio hizo. Sharon bado hajapatikana. Pastor J ni si, hata kama saa hii ako na pressure basi almost imepanda. Umeenda kwa nyumba ya mgonjwa, nyinyi mmetoka mmeenda kuona mgonjwa, mmeenda kwa nyumba ya mgonjwa. Hana kitu nyinyi pia mnajua tu vizuri huyu mgonjwa sahi hana kitu. Akiwa na kitu tunaonanga vile wanakulanga pale. Bella anakulanga smart sana. Kila kitu yenye anataka Bella anaweza afford. But for now ako na mashida. Na mwanamke mwingine anatoka huko Kibonge anaongea matope. Asifu yeye hanaga shida. Asifu yeye ndiye tajiri dunia mzima. Yes, umekuja pale kwa Bella. Hebu nikuulize. Afande Mary amekupea chai. Unasema chai iko na maziwa ya umbali. Ati chai haina sukari. Alafu unaanza kuangalia kwa kikombe, sijui unatoa nini ati unaangalia chai. Hii ni nini? Hii ni nini? Kwa nyumba ya mtu. Yes. Wewe ukienda kwa nyumba ya mtu kama hutaki kitu sema hutaki, ni wasikutengenezee. Sema tengenezea pastor huyo, Pastor Nancy, lakini mimi I'm just okay. So that hata usikukaribia hiyo chakula uone. Unasema Ati maziwa haiko kwa chai, oh, sukari haiko kwa chai. Hebu nikuulize, wewe umetembelea mgonjwa, hata ni tunda tu la 5 bob umekuja nalo. Unajua sometimes ukienda kwa mtu ulizaga, mbona mmenipikia chai yenye haina sukari na nimeleta sukari gunia? Mbona mmenipikia chai haina majani na nimeleta majani pakiti mzima? Eh? Mbona hamjanikatia hiyo fruit na nimeleta mafruits hapa gunia mzima? Ask that way, we shall understand you. Kuliko kuanza kuambia mgonjwa kwa mtu ambaye saa hii ako na mashida, unaanza kumwambia ati mbona chai haina sukari, mbona chai haina maziwa ya kutosha. Kama unajua wewe unakulanga vitu mzuri mzuri, wewe ungekaa kwako kule, haungekuja kwa mwingine unaitisha. Wewe kama uko nazo, kaa nazo za kwako. Ukienda kwa Waroma, fanya chenye Waroma wanafanya. Wewe umepata Bella ako katika ile hali ni mgonjwa, whereby tungeona pale umemletea mashopping, tujue kweli wewe ni mwanaume, mwanamke kibonge, mwanamke tajiri. Ukuje kule pale na mashopping, maziwa box 10 leta pale, sukari kilo 5 ama kagunia leta pale, mafrusi kaleta pale, leta vitu pale, shopping, letea mgonjwa shopping, tuone ai, huyu mwanamke bwana ni tajiri, huyu mwanamke bwana kwa maisha mzuri. Lakini unakuja kublame mgonjwa na hata hujakuja hata na mapera peke yake, hata chuna tu mapera kwa barabara ukuja nayo, hata hujakuja na anything, alafu ni pe, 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 pe. Mtu mwenye anaongea anatembea na pasta haongei vile unaongea mwanamke. Miriam, umetoka Illuminati juzi, bado akili yako iko Illuminati ama what is the problem? Wewe si mtoto wa PP1 mwenye tunaanza kusema ati tunamfunza polepole. Walikufanyia deliverance, kila kitu uko sawa. Sasa unatembea na pastor penye umefikia, ukitembea na pastor unajua vitu vile zinawaka kwa ground. Sasa hivi unafaa kuwa na jambo, unaongea vizuri kama mtu mwenye anaishi na pastor. Wacha madharau ndogo ndogo, hauna chochote. Wewe pastor amekuweka, alafu anakuja pepe pepe kwa nyumba ya Bella. Wewe unajua Bella anakulanga vitu gani hapo? Hata Bella kikula, ile kukula yenye Bella anakulanga kwa hiyo nyumba huwezi fikia. Ni kwa vile tu umempata kwa mashida. Watch this. Mdomo yako hii ndio sometimes mdomo ndio inamalizanga watu wengine. Hii pepe pepe pepe. Lisemwalo limetoka, haiwezi rudi. And then in fact unasema kimasudi, then unasema eti najua mtanitusi kwa comment section. Yaani unafanya kitu yenye unajua. Shame on you. Shame on you. Wewe unatembea na Pastor Nancy, kuna siku umempeleka kwa nyumba yako tukaona vile iko. Hata huna kiti na unaanza kuja kutusi kwa bed. Shame on you. Good for nothing woman. Nonsense. Guok.